Baada ya kutueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam na akatuambia da' ma da'athu an-nasara fi nabiyihim wahkum bima shi'ta madhan fihi wahtakimi fa inna fadla rasulillahi laysa lahu haddun fayu'rib anhu natiqun bifami.
Hayo.
Asema fa inna fadla rasulillah, hakika fadla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam laysa lahu hadd, haina mpaka, haina hudud. Eleza bora usifike kama walivyosema Nasara, da' ma da'athu an-nasara fi nabiyihim, usifike huko. Lakini baada ya hapo wansub ila dhatihi ma shita min sharafin wansub ila qadrihi ma shita min 'idhami fa inna fadla rasulillah, hakika fadla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam laysa lahu hadd, haina mpaka. Fayu'rib anhu natiqun bifami,
Wakati kwa sababu ya swali.
fayu'rib anhu natiqun bifami, akaeleza kufahamisha maana yake. I'rab sio istilahi ya kinahwu. Kwa istilahi ya nuhat ya watu wa nahwu, i'rab ina maana nyingine, lakini i'rab ina maana ya kufahamu maana. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man qaraa alqur'ana wa arifa i'rabahu, kujua i'rabu yake manake ni kujua maana yake. Akasema fayurib anhu, akafahamisha kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam, natiqun, mwenye kutamka, bifami, kwa mdomo. Fadla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam haiwezi kumalizwa kwa kuelezwa, bali baadhi ya ulama wanasema fadla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kama hurufi za Qur'an na ni kama muujiza ya Qur'an, na Qur'an hatuwezi kuimaliza hata ukafasiriwa namna gani. Huyo Mtume sallallahu alaihi wasallam pia hana mpaka katika kuelezwa. Law nasabat qadrahu ayatuhu 'idhaman ahya ismuhu hina yud'a daris ar-rimami. Anasema al-Imam al-Busiri, na ubaiti huu kwa ufahamu wangu ni ubaiti mzuri zaidi uliosemwa katika kuelezwa muujiza ya Mtume. Anasema lau nasabat qadrahu, lau ingelingana cheo chake, ayatuhu, muujiza yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, idhaman, kwa ukubwa, ahya ismuhu, basi ingehuisha jina lake, hina yud'a, pale anapoitwa, darisarrimami, mifupa iliyotakalika. Yani anataka kutuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam ile muujiza aliopewa, lau ingekuwa mitume, kila mtume anapewa muujiza kulingana na cheo chake. Lau ingekuwa kila mtume anapewa muujiza kulingana na cheo chake, basi mtume ingekuwa kule kutajwa jina lake yenyewe ingehuisha. Ikiwa Nabii Isa yeye ndo amehuisha, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam ingekuwa kule kutajwa tu Muhammad ingehuisha maiti. Lam yamtahinna, hakutupa mtihani, hakutuonja Mtume sallallahu alaihi wasallam bima ta'ya al-uqulu bihi, kwa yale ambayo yatachoka akili yetu. Yani hajatuonesha muujiza au cheo chake ya dhahiri ambayo itaweza kutuchokesha, hatutoweza kufikia. Hirsan alaina, kwa ajili ya kuwa na pupa na sisi. Falam nartab, tusiwe na shaka, wala mnahimi, wala tusiwe na waham. Waham na shaka kwa Kiswahili inatafsiriwa maana moja, lakini katika lugha ya Kiarabu waham ni chini ya shaka. A'ya alwara, amewachokesha watu, fahamu maanahu, kufahamiwa maana yake. Falaisa yura, haonekani, Lilqurbi, kwa ukaribu, walbu'di, na kuwa umbali, fihi, yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, ghairu munfahimi, sio mwenye kujadiliwa. Yani huwezi kumjadili Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mbali au kwa ukaribu, hata ukamwangalia kwa ukaribu huwezi kumtafsiri Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kashamsi, yeye ni kama jua, tadhharu lilainaini, yadhihiri kwa macho mawili, min bu'din, kwa umbali, saghiratan, ndogo. Jua kwa umbali utaona ni ndogo, watukillu tarfa, lakini itachokesha macho yako, min amami, kwa ukaribu. Wa kaifa yudriku fi dunya haqiqatahu, lakini vipi watadiriki na watajua uhakika wake Mtume sallallahu alaihi wasallam? Qaumun niyamun, watu walolala, tasallau anhu bilhulumi, ambao tena wamejipumbaza na ndoto. Watu walolala na wakajipumbaza na Mtume sallallahu alaihi wasallam na ndoto, hawatoweza kumfahamu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watakaomfahamu ni wale ambao hawakulala katika kumjua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inshallah ni hizi abyati chache tumezitafsiri kwa sababu ya kutabaruk na ada yetu, na inshallah hapa tutamwachia ustadhi wetu Ustadh Abu Hudhaifa, yeye pia leo amehudhuria na sisi. Inshallah tutampa kama atatia taaliki ama atatutilia dua ama vile atakavyotuamrisha inshallah.
Fatashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bilkirami falahu. Fatashabbahu.